Usijali, tupo sehemu salama. Tutapata njia ya kuturudisha nyumbani kwetu. Utakuwa sawa. Haya ni matatizo ya muda mfupi, sawa?
Janet. Janet. Unaizwa na nini wewe? Kimetokea nini? Naomba tukae.
Shangazi.
Amekuwaje? Twende tukae. Shangazi kawaje? Eh? Eh? Janet, shangazi amefanyaje? Zungumza Janet. Amefanyaje? Shangazi amefanyaje?
Shangazi amefariki.
Amefariki? Hebu nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza nikusimulie. Nyamaza nikusimulie. Janet, naomba uwe mpole. Kuwa mpole. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Janet, nilikuwa nahitaji nikutafute kwa muda mrefu. Nina siri ya baba yako kwenye kifo. Unanielewa? Unanielewa?
Anje. Anje.
Hapa lazima bosi atanipongeza. Kwa maana leo nimeua ya njano. Ona alikuwepo anafurahi kunishikashika. Utadhani mimi ni mtoto wa kike. Kwani mimi nilikuwepo na mtindi? Jinga nini wewe?
Janet, pole sana. Kuwa mpole. Nikusimulie kifo cha baba yako. Baba yako alifariki kwa sababu ya kugombania urithi wa uchawi. Unanielewa? Hey, kuwa mpole. Kwa baba yako aliuliwa na huyo huyo mzee Kagoma ambaye ni baba mdogo wako. Unanielewa? Unanielewa Janet? Janet, na hiki kidani umekitoa wapi?
Eh? Umekitoa wapi hiki kidani? Eh?
Shangazi.
Shangazi ndiye alikupatia? Janeti, hiki kidani ni mtu mmoja ambaye anahitaji kukitumia, ambaye ni binamu yako Roja. Unanielewa? Umpelekee kidani hiki Roja ambaye ni binamu yako. Unanielewa? Si ndio? Hebu nakuomba unyamaze. Kuwa na moyo ambao ni wa subira. Unanielewa? Eh? Unaweza kwenda. Unanielewa?
Utanisamehe. Sipasi kukuacha ukiwa hai wewe. Na hapa anayefuata ni mdogo wako Maji Mengi.
Hapana kaka, usimshike, ameshakwisha kufariki.
Ameshakwisha kufariki?
Ndiyo kaka, tumechelewa.
Nguvu ya kidani, kida, kida. Nguvu ya kidani, kida.